Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya imepeleka jopo la madaktari bingwa bobezi nchini Komoro ili kuendesha kambi ya matibabu ya kibingwa kwa wananchi wa nchi hiyo itakayoanza tarehe 29 Septemba hadi tarehe 5 Oktoba. Balozi wa Tanzania nchini Komoro, Mheshimiwa Said Othman Yakubu, amesema moja kati ya malengo ya kambi hiyo ni kusaidia kuipunguzia nchi hiyo mzigo wa gharama za matibabu.
Kwa mujibu wa takwimu za serikali ya Komoro, Komoro kwa mwaka inatumia euro milioni 300 kupeleka kugharamia wagonjwa nje ya mipaka yake. Wanakwenda katika nchi kama hapa, wanakuja Tanzania, wanakwenda Misri, wanakwenda Morocco, wanakwenda India, wanakwenda Dubai na maeneo mengine ambayo yanatumika katika safari hizo za matibabu. Sasa sisi kama Tanzania kwa mwaka huwa tunapokea takriban euro milioni 80 kutoka kwa wagonjwa wanaokuja kutibiwa hapa Komoro. Ni kiasi kikubwa, ni kiasi cha kutosha kabisa katika sekta ya afya, lakini kina mzigo mkubwa kwa nchi kama Komoro.
Akiwa katika ziara yake hapa nchini wakati alipotembelea taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Waziri wa Ulinzi wa Komoro na katibu wa rais wa nchi hiyo ambaye pia ni katibu mkuu wa chama tawala, Mheshimiwa Yusufu Mohamed Ali, alisema Wakomoro wanatumia asilimia 65 ya uchumi wao kwenye afya, na hivyo akaiomba serikali ya Tanzania kusaidia kuboresha sekta hiyo ya afya.
Mimi ni dhamana wa he defense wa he jeshi.
Jambo la kwanza la muhimu la kufanyika kwanza ili tuwe na uhakika.
Halafu ngasina lapitali riwaha riwaha dimasheni yabora sina mcardiologue ngasina équipe iliyo lapitali santé aboze lazimu zifanye avasainu lazimu
Mimi ndio waziri wa ulinzi. Tuna hospitali kubwa na hospitali hiyo itakuwa hospitali ya emergency na hatuna madaktari wa upasuaji wa moyo. Kinachotakiwa kufanyika ni kiongozi wa hospitali hii aje Komoro na aone nini anachoweza kufanya ili kuwe na uwezekano wa kuleta madaktari bingwa kule ili watoe matibabu na elimu kwa madaktari wetu.
spécialité zilio yabwe mkomori tukotsaje hunu oriente wangu na wadekadha ujwa wenda wamtraite malali kadha utuliwa kadha ili ajiprepare namna hujo.
Hii itasaidia mgonjwa akija huku atajua anatibiwa na daktari gani na atalipa kiasi gani kwa matibabu hayo. Mheshimiwa Balozi ametoa wito kwa wananchi wa Komoro na wakazi wa nchi hiyo kuitumia fursa hiyo ya uwepo wa madaktari bingwa kutoka Tanzania ili kujua afya zao na kupata matibabu iwapo kutakuwa na ulazima huo.
Informative TV, we believe.